Shafi TV, bungũro ya mũtũrĩre.
Kwa jina ni Johnson Gige nikiripotia Shafi TV katika kijiji cha Kamiti Kona, maeneo ya Kiambu County, ambapo mama moja kwa jina Keziah alipoteza nyumba yake kwa moto. Mtazamaji, unapoona kila kitu kimeteketea kabisa, kama pasi ndiyo hii, nguo zote, kila kitu kilipotea. Na siku ya leo tumesema tumtembelee tuweze kujua ni nini ilijiri na tuweze kuona ni yapi ambapo tunaweza kumsaidia. Tuko hapa na Mama Keziah ambaye atatueleza ni yapi ambayo ilifanyika. Karibu sana mama. Kwa jina unaitwa nani?
Majina naitwa Keziah Nduta na ninaishi Kamiti Kona. Kuna siku moja nilitoka kama kawaida nikienda kazini na nikafanya shughuli zangu za nyumba, ndio nikaomba nikatoka. Nikaomba alafu nikaona hiyo maombi haikutosha. Nika kneel down kwa mlango. Sasa wakati nilini nikaomba na nikatoka nikaenda. So kufika kazini nikaenda nikaanza kazi za kawaida. Sasa nikasikia mama neighbor akiniita, "Mathe, mathe, huyu kwako kuna moto." Sasa ndio nilimuuliza aje, kwa nani? Kwako, kwako. Sasa ndio nikapiga nduru, "Saidieni, saidieni, kujeni, moto imejaa kwangu." Sasa ndio nikakuja hapo chini ya nini ground floor, nikazima nini stima, then nikapanda juu. Kupanda juu nikakuta moshi imejaa. Hata nilikuwa najaribu kuweka mkono ndani ndio nifungue, haikuwezekana. Nikakaza tu mkono nikafunga na kitambaa, ndio nikaingiza nini mkono nikafungua. Wakati nilifungua watu walikuwa wamenifuata nyuma. Sasa mzee mmoja akakuja na hii fire ya kuzima. Ndio sasa tukajaribu kufungua tukaweza kufungua. Halafu wakati tulifungua huyo mzee akaanza kuweka hiyo na hiyo kitu yake ya fire. Sasa mimi nikaanguka chini, lakini niliomba tu Mungu, nikamwambia hata Mungu nikiona shida gani sitatoka zaidi yako. Kwa sababu hata nikaanza kusema Mungu wangu nakuombaga kila siku, siwezi nikaingia kwa kitanda kama sijaomba. Siwezi nikatoka kwa mlango kama sijakuomba. Hata kukienda aje niko zaidi yako tu. Kwa sababu hata sasa mimi miaka yangu imeenda, sasa niko karibu kwenda nyumbani. Ndio watu Wasamaria mema wakakuja wakanisaidia. Tukazima moto. Alafu sasa wakaniambia, hata nililia hata the following day sikukuwa na nini naongea kwa sababu kwa ilikuwa imeenda. Sasa watu wakazima moto, alafu tukatoka. Kabla tutoke askari wakakuja. Ndio sasa wakaniuliza ni nini mathe. Kwa hapa Kamiti watu wote wananiita mathe, lakini naitwa Keziah Nduta. So nikawaelezea venye ilikuwa, hata nilikuwa nashindwa kusema, watu ndio walikuwa wananisaidia kusema. Sasa hao askari wa hapa ndio wakapigia askari wa Kiamumbi. Wengine wakakuja ndio wakapiga picha, wakapiga picha venye imeenda, alafu wakaniuliza ni nini, nikamwambia mi nikitoka kwa nyumba haikuwa shida hata moja.
Na katika hali ya kuzima moto, kuna kitu mliweza kuokoa ama?
Hatukuweza kwa sababu ile nguo tu nilitoka nayo kwa nyumba ndio nilibaki tu nayo. Hata ni Wasamaria
Samaria wema.
Wasamaria wema ndio walinisaidia. Sasa nikapata kanguo, sina anything hata nini. So naomba Mungu wangu venye niko anisaidie. Hiyo ndio sababu naomba Mungu anisaidie, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza nisaidia. Naomba tu Wasamaria wema wanisaidie.
Yaani kila kitu ulikuwa umeweka kwa nyumba ilichomeka yote.
Ilichomeka, hata pesa ilikuwa kwa nyumba ikaenda, title deed, birth certificate za watoto, sina anything. Kila kitu ilienda.
Hakika kama vile mtazamaji unapoona anavyosema ni kweli, kwa sababu tuko mahali hapa na unapoona kila kitu kinakaa jivu. Na kwa hivyo tungeweza kuita Wasamaria wema waweze kushikana mkono na tuweze kuinua mama wetu tena, kwa sababu hakika amepitia mambo magumu, na haya yote ilifanyika tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021. Na hizo siku zote amekuwa akiomba usingizi, akimekuwa hana mahali pa kupumzika. Kwa hivyo tunaita Wakenya wa roho safi Waweze kukuja ili tuweze kusaidiana. Na katika hii nyumba umekaa kwa miaka ngapi?
Nimekaa kwa miaka 2.
Kwa miaka 2. Na katika hiyo miaka 2 kuna siku moja kushaikuwa na shida ya stima?
Kuna siku moja hii stima, wakati nilikuja nikiwa mgeni, kwangu kulikuwa kuna zima stima. Kwa wengine kuko na stima. So sikukuwa najua ni nini naendelea. Na tukakaa sasa, wakati niliona kwingine kumezidi kwangu giza, nikapigia madhi. Madhi nikamuuliza aje, hii stima kwani iko na shida? Akaniambia haina shida lakini itatuma mtu wa stima. Sasa wakati mtu wa stima alikuja kwa hapa nini hii ya kuzima ndani, tulikuta kawaya kamewekwa hivyo. Sasa huyo mtu wa stima akaniambia aje ati hiyo stima ilikuwa tu na shida kwa sababu hako kakitu ni kawaya kamewekwa, haifai kukua hivyo. Sasa madhe akasema atanunua kitu nini, sijui ni nini ilikuwa haina. Akasema atatuma mtu aweke. Kulikuwa date 4. Date 4 nikaakisha nini hii ya security ya huku nyuma. Wakati niliakisha ndio nianue nguo za customer. Sasa nikaakisha ikabust. Wakati ilibust, mi nilifikiria tu ni kawaida. So the following day date 5 nikaamka venye tu naamkaga. Nikaakisha stima ya bedroom ndio nitandike kitanda. Kuakisha ikabust tena. Mi nikadhani tu ni sawa. Nikakuja kwa bafu. Kwa bafu ndio niingie kwa bafu. Kuakisha tena ikabust. Sasa nikaona nichukue nguo zangu nikuje nazo nivalie kwa table room. Haya, mi nikafaa, nikakula chakula ya asubuhi, nikafaa. Wakati nilikuwa nikafaa, nikaomba. Nikaenda na huko bedroom nikaomba. Haya, nikamalizia. Nikakuja nikachukua vitu zangu zenye nateremkaga nazo chini. Wakati nilichukua sasa nitoke nje, nikasikia hiyo maombi ni kama haiko sawa. Tena nika kneel down kwa mlango. Nikaomba na nikaomba tu, nikaambia Mungu wangu venye nilimwambia. Sasa then nikafungua nikatoka.
Jambo la kwanza ambapo tunaona ni kwamba mama yetu ako hai, ako salama. Hiyo ni jambo ya kwanza ambayo tuko nayo ya kuambia Mungu ni asante. Lakini ninajua ya kwamba tuko na uwezo wa kumsaidia aweze kuanza tena. Hata wanasemanga ya kwamba kuvunjika kwa jembe sio mwisho wa kulima. Tunajua ya kwamba mama wetu anaweza anza tena na Mungu atamuinua tena. Kwa hivyo tungeweza kuwaita watu ambao wako na roho safi waweze kushikana mkono na tuweze kusaidia mama yetu angalau apate mahali pa kulala. Kwa hizo siku ambazo zimepita, mama, umekuwa ukilala wapi ama maisha imekuwa namna gani?
Maisha imekuwa ngumu. Hata stress inanishika usiku, hata naamka usiku na kulia. So ningeomba tu Wasamaria wema wanisaidie tu nirudi kawaida. Naomba tu.
Vile tunaweza sema maybe unaweza peana namba ya simu ambapo wanaweza tuma kitu ambayo wanaweza kushikilia.
Naweza. 0720 047 048.
Rudia tena. 07 0720 047 048.
0720 047 048.
Utakapotuma kitu kwa hiyo simu itamwendea yeye na utaweza kumuinua na kumpanguza machozi, na najua Mungu ataweza kukubariki. Nikiripotia Shafi TV, jina langu ni Johnson Ngige.
Shafi TV, bungũro ya mũtũrĩre.